Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, kuna taarifa za majonzi ndugu mpenzi mtazamaji zimetufikia hivi punde, ni kuhusu kifo cha Rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr.
Yo.
John Pombe Joseph Magufuli, ambaye
Yo. Yo.
Fibrillation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Raisi Magufuli amefariki dunia kwa matatizo ya moyo. Taarifa hiyo imetangazwa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan kupitia TBC. Tanukuu maneno ambayo ameyazungumza, baadhi ya maneno ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameyazungumza. Tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10.
Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo.
Naam, ni taarifa za majonzi kweli kweli kwa Watanzania, wana East Africa na watu wote kutoka barani Afrika. Kazi ya Rais Magufuli kila mmoja anaitambua fika na mchango wake kwa taifa hili la Tanzania kila mmoja anautambua fika. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu. Poleni sana watu wote ambao mmeguswa zaidi na msiba huu na tutamkumbuka kwa mengi. Hii ni video ambayo inamuonyesha rais huyo enzi za uhai wake, makubwa ambayo aliwahi kuyafanya na baadhi ya mambo mengine ambayo alishawahi kuyafanya.
Ubungo. Kwa hiyo Ubungo, kama walivyotangulia kuzungumza wenzangu, ni mahali ambapo palileta shida kwa wana Dar es Salaam, na ndiyo maana nasimama hapa ndugu zangu kuungana na ninyi nikisema leo ni siku ya furaha, ni siku ya furaha kwa kila mmoja wetu, kwa kila mwana Dar es Salaam na kila Mtanzania. Mwaka 2017 nilifika hapa nikiwa na rais wa World Bank, Benki ya Dunia, na siku hiyo ni baada ya kumwalika kuja Tanzania, na nikamuomba, na siku hiyo hiyo nikamuomba aje aweke jiwe la msingi. Tulikuwa tunahitaji pesa, tungeweza kulijenga wenyewe, lakini kupanga ni kuchagua. Ukiwa unaaminika kwenye mikopo, ukiwa wanajua kwamba wakikukopesha utalipa, ukiwa ni tajiri, na matajiri wengi wanakopa, na sisi matajiri wa Tanzania tuliamua kwenda kukopa Benki ya Dunia, kwa sababu tutakaporudisha ule mkopo lazima turudishe na interest. Kwa hiyo waliamini tutarudisha huo mkopo pamoja na interest. Ndio maana tukakopeshwa hizo bilioni karibu 240, 250 zilizozungumzwa.
Na kandarasi akatangazwa akapatikana. Daraja leo limekamilika. Na haya nataka kusema ndugu zangu bila kumumunya maneno, hii ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutajenga daraja pale Ubungo, na kama tulivyoahidi mwaka huu kwamba tutajenga madaraja ya karibu 10 kwa Dar es Salaam ya kupunguza misongamano na kutoa ajali. Kwa hiyo ndio maana nasema ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kusherehekea na ninyi, kusherehekea na wana Ubungo, kusherehekea na wana Dar es Salaam mafanikio yaliyopatikana. Leo wakati natoka mjini nimepitia Mwenge, nimeshangaa sana, nimeshangaa. Ukigeuka kushoto magorofa yapo tu ya mavioo, ukigeuka kulia, yani Dar es Salaam nafikiri inazidi hata baadhi ya mitaa ya Ulaya. Sijaenda Ulaya siku nyingi, lakini ninaona sasa hivi hapa Ulaya iko Dar es Salaam. Na mimi nataka kuwahakikishia wana Dar es Salaam, ninajua makao makuu sasa niko Dodoma, lakini Dar es Salaam sitaiacha. Nitahakikisha tunatengeneza barabara, hata hizi barabara za mitaa. Ninyi ni washahidi wana Dar es Salaam, katika kipindi cha miaka 5 kwa tunahitaji pesa, tungeweza kulijenga wenyewe, lakini kupanga ni kuchagua. Ukiwa unaaminika kwenye mikopo, ukiwa wanajua kwamba wakikukopesha utalipa, ukiwa ni tajiri, na matajiri wengi wanakopa, na sisi matajiri wa Tanzania tuliamua kwenda kukopa Benki ya Dunia, kwa sababu tutakaporudisha ule mkopo lazima turudishe na interest. Kwa hiyo waliamini tutarudisha huo mkopo pamoja na interest. Ndio maana tukakopeshwa hizo bilioni karibu 240, 250 zilizozungumzwa, na kandarasi akatangazwa akapatikana. Daraja leo limekamilika. Na haya nataka kusema ndugu zangu bila kumumunya maneno, hii ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutajenga daraja pale Ubungo, na kama tulivyoahidi mwaka huu kwamba tutajenga madaraja ya karibu 10 kwa Dar es Salaam ya kupunguza misongamano na kutoa ajali. Kwa hiyo ndio maana nasema ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kusherehekea na ninyi, kusherehekea na wana Ubungo, kusherehekea na wana Dar es Salaam mafanikio yaliyopatikana. Leo wakati natoka mjini nimepitia Mwenge, nimeshangaa sana, nimeshangaa. Ukigeuka kushoto magorofa yapo tu ya mavioo, ukigeuka kulia, yani Dar es Salaam nafikiri inazidi hata baadhi ya mitaa ya Ulaya. Sijaenda Ulaya siku nyingi, lakini ninaona sasa hivi hapa Ulaya iko Dar es Salaam. Na mimi nataka kuwahakikishia wana Dar es Salaam, ninajua makao makuu sasa niko Dodoma, lakini Dar es Salaam sitaiacha. Nitahakikisha tunatengeneza barabara, hata hizi barabara za mitaa. Ninyi ni washahidi wana Dar es Salaam, katika kipindi cha miaka 5.